Kwa jina hilo hilo la East Africa TV. Tunakwenda kuanza na habari za kitaifa, tukianza na taarifa hii hapa. Wakati familia nyingi za waumini wa imani ya dini ya Kikristo zikiendelea kusherehekea sikukuu ya Christmas kwa furaha kubwa, hali imekuwa tofauti katika familia ya mzee Andrea Pa George ambaye alitoweka nyumbani kwake tarehe 23 Disemba 2025. Mwanahabari wetu Amos Wilson akiwa Rukwa na taarifa hiyo.
Mzee Andrea Papa George mwenye umri wa miaka 83, mkazi wa mtaa Mtakumbuka, kata ya Momoka, manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, alitoweka nyumbani katika mazingira yasiyoeleweka, huku ikielezwa kuwa kwa muda mrefu amekuwa akikabiliwa na changamoto ya kupoteza kumbukumbu.
Mzee huyu alikuwa anafanya kazi ya uchoraji. Amechora zaidi ya miaka ya kutosha tu. Kwa hiyo hiyo kazi ilishamletea tatizo fulani la kama kichwa kinamsumbua hivi. Kwa hiyo amehangaika na huo ugonjwa. Walipoenda kumpima ikagundulika kwamba ana BP. Kwa hiyo hiyo BP wakasema inatokana na ile rangi ambayo alishaishika kwa miaka mingi. Kwa hiyo sasa ndio wakaanza kumtibu, baadaye ni kama ikashindikana. Huyo mzee hali yake ilizidi kuwa mbaya mpaka hivi alishachanganyikiwa.
Tangu kutoweka kwake, familia kwa kushirikiana na majirani wameendelea kufanya jitihada mbalimbali za kumtafuta mzee huyo katika maeneo tofauti. Hata hivyo, jitihada hizo bado hazijazaa matunda.
Nimeenda mpaka Jangwani alikokuwa anafanyia kazi, sijampata. Nimeenda hadi kituoni ili wanisaidie kumtafuta.
Mzee Andrea kwa sisi majirani ni mzee mzuri, mstaarabu na tunaishi naye vizuri. Na huwa tunafanya jitihada nyingi, hata akiwa tumepata taarifa ya kupotea, huwa tunazunguka sehemu zote, tukimpata tunamrudisha. Lakini kuanzia hiyo siku ya tarehe 23 mpaka leo tumejitahidi sana majirani, tumezunguka huku na kule, tumefika hadi kituo cha polisi, lakini hatujapata taarifa yoyote.
Tunaomba kwa wale ambao wakimuona njiani, stendi, huko mabarabarani au wenye vyombo vya usafiri, kama wamempa lifti, wamembeba, tunaomba wamrudishe.
EATV imezungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Mtakumbuka Bwana Mohamed Makubi ambaye ameeleza kuwa anamfahamu vyema mzee huyo.
Namfahamu vizuri mzee Andrew Papa George kwa sababu ni mkazi wangu, ni mzee wangu wa mtaa huu, na kabla hajapata changamoto ya kidogo afya ya akili tulikuwa tukishirikiana mambo mengi, lakini baada ya changamoto hizo ni kweli amekuwa muda mwingi anapotea potea, anatoweka nyumbani, lakini tunafanya jitihada tunampata. Na jitihada ambazo tunazifanya ni kuwaeleza vijana wetu mabodaboda wanaposambaa huko, kwa sababu wengi wanamfahamu, wakimkuta maeneo ambayo sio mazingira ya nyumbani, tulikuwa tukiwaomba kila mara wawe wanamrudisha nyumbani, tunakuja kuwarudishia gharama, lakini wengine huwa hawadai gharama, wanamrudisha. Kwa hiyo tushazoea hivyo.
Familia ya mzee Andrea Papa George inaomba msaada kutoka kwa wananchi wenye taarifa zozote zitakazosaidia kupatikana kwake, kutoa taarifa katika kituo cha polisi kilicho karibu au kwa viongozi wa mtaa husika. Amos Wilson, EATV, Rukwa.
Na sasa turejee tena tukazungumze na mwanahabari wetu Amos Wilson akiwa pale mkoani Rukwa. Amos, ni matumaini yangu unanipata vyema kabisa na Boxing Day yako walau inakwenda vyema. Tuanze kwa kuangazia kwa mzee Andrew Papa George. Mpaka sasa hivi kuna taarifa yoyote labda, kwa sababu taarifa ulianza kuzieneza toka mchana mchana leo?
Mpaka sasa hivi hakuna taarifa zozote ambazo zimeripotiwa kuhusiana na kupatikana kwa mzee Andrew Papa George kutoka kwa familia au kutoka kwa wasamaria wema, ambapo hadi sasa familia bado inahitaji sana ushirikiano wa kutosha kati ya raia, lakini pia na watu mbalimbali ambao watafanikiwa kumpata mzee huyu.
Na labda ulijaribu kuzungumza na familia, ilikuwaje wakamwacha mzee aondoke peke yake katika mazingira wanayofahamu ya kwamba mzee tayari ameshaanza kukumbwa na tatizo la afya ya akili?
Samson Chazi, ni kwamba familia hizi mara nyingi sana zinafanya majukumu ambayo ni ya utafutaji kila siku. Lazima familia itoke ikatafute ili iweze kukidhi mahitaji ya kila siku. Kwa Kwa hiyo siku hiyo familia ilikuwa imeenda katika mapambano ya kila siku, na mzee huyo alibaki na watoto ambao kwa uangalizi watoto nao walitoka, hivyo akapata nafasi ya kuweza kutoka katika makazi ambayo anaishi mzee huyo, na hatimaye akaondoka. Familia ziliporudi hawakuweza kumkuta. Kwa hiyo jitihada za kumtafuta zikaanzia hapo, mpaka sasa bado zimegonga mwamba kutokana na kwamba bado familia haijampata mzee huyo.
Na labda unaweza ukaniambia taarifa zimeenea kwa kiasi gani, kiasi cha kufahamika kwamba mzee Andrew Papa George ametoweka na anatafutwa? Ni karibia kila mtu anafahamu hili katika eneo hilo ama la?
Kwa sasa kila mtu anafahamu katika eneo hili kutokana na kwanza jitihada binafsi za familia. Wameenda katika maeneo mbalimbali ambayo wametoa taarifa, wametangaza katika mitaa tofauti tofauti hapa mjini Sumbawanga, lakini pia na hata mamlaka za usalama kwa maana ya polisi nazo pia zimearifiwa tukio hili. Kwa hiyo katika maeneo mbalimbali ya mji wa Sumbawanga taarifa hizi zimewafikia watu, na kubwa zaidi ni kwamba ni wazi kwamba familia inaomba sana ushiriki wa wananchi kuhakikisha mzee huyu popote atakapoonekana basi waweze kumrejesha katika mikono ya familia hii.
Shukrani sana Amos Wilson ukiwa hapo mkoani Rukwa. Vipi wewe umefungua nini kwenye boksi? Mimi nimefungua mlango wenye bawaba mpaka sasa hivi. Umefungua nini?
Yapo mazuri Samson Charles, tutawasiliana.
Shukrani sana ndugu yangu, endelea kuenjoy Boxing Day hapo Rukwa.
Asante sana.
Asante sana. Naona ana simu mpya Amos Wilson. Leo tunamuona vizuri. Kumbe hujaondoka hewani umecheka. Alikuwa akwambia una box simu mpya sasa hivi, leo kidogo unang'aa kidogo. Zamani zamani
Halo, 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 niacheni ndugu zangu niendelee kung'aa.
tukawa tunaona kuna jambo ambalo lilikuwa hatuelewi. Una zile sehemu zenye majina yanaitwa wherever, lakini leo tunashukuru Mungu walau na wewe umemove kwenye 17
Samson Charles, nimeuanza mwaka 2026 kwa kishindo. Kwa hiyo nimepata simu mpya nzuri ambayo sasa tutafanya kazi kwa ubora zaidi hapa EATV saa moja.
Na kusaidia unaufunga mwaka vizuri. Huu mwaka bado una siku nyingi, una siku takriban 7 hapo mpaka Alhamisi ijayo ndo walau, au sio?
Amina, kwa imani tutafanikiwa kuingia 2026 Samson Charles.
Ila ukipanda boda kuwa makini na hiyo simu. Asante sana muda huu.
Asante sana.
Huyo ni Amos Wilson akiwa mkoani Rukwa. Sasa mtazamaji, huenda